Na mtazamaji wa JEL TV, inaendelea kukutana na mabalozi mbalimbali wa mazingira hapa nchini Tanzania ambao pia wameteuliwa na Mheshimiwa Jafo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kampeni kabambe ya uhifadhi na usafi wa mazingira inakwenda mbali zaidi. Heshima yako.
Salama kwema bwana.
Safi kabisa. Mtazamaji angependa kujua nazungumza na nani?
Mimi naitwa Antonio Nugaz, Fans Engagement Officer and Spokesman wa Young Africa, ambaye pia ni mwanahabari mzoefu wa masuala ya utalii na mazingira. Yes.
Leo tumeisikia hii kampeni kabambe ambayo imezinduliwa siku ya leo na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwako umeipokeaje?
Kwanza mazingira ni ya kwangu, nchi yangu na nitaipenda daima. Ni moja ya kauli mbiu ambayo imetolewa hapo kuelekea namna ya kulinda, kuyaenzi, kuyatunza na kuyajali mazingira, kutengeneza nafasi adhimu ya kuweza kusongesha ile falsafa ya kufanya jambo likasogea mbele. Kwa hiyo I me and myself na wale ambao wanaoongoza tumeipokea kwa furaha na amani, kwa sababu ni jambo kubwa, kwa sababu upo katika mzunguko wa kutunza mazingira ili watu waishi kwa furaha na amani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo zito, jambo la kupongezwa sana na ni kitu kikubwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila baraka na neema ambayo anaishusha kwa kupitia wahusika ambao amewateua akiwemo swaiba wangu Jafo.
Mkakati wako ni upi sasa kama mdau wa michezo Tanzania?
Kwa sababu kwanza katika mazingira ambayo natembelea kila mechi zinapochezwa, nitahakikisha kila mji ambao unakwenda, nitahakikisha not less than 10 miti 10 au 20 inapandwa katika mazingira kuyaona na kuambia matawi yote kupitia Young Africans kuweza kufanya hivyo kwenye matawi ya, na tukifanya kila tawi la nchi nzima la Yanga, naamini kabisa kwa ule msukumo utakuwa mkubwa na tunaweza kufikia pale ambapo tunapatamani kupafikia. Naamini kabisa we'll make it happen.
Unadhani kwamba kila tawi la Yanga ama lile shina la wakereketwa wa Yanga wanaweza wakaanzisha kampeni labda ya kupanda mti kwa kila tawi?
Akisema mwenye kauli ya kusema watafanya. Wanayanga ni wasikivu na wenye mapenzi sana.
Sema sasa.
Wanayanga wanasikia, tulishasema. Kwa hiyo ukiniona nimekuja hapa basi jua ridhaa imeshatoka. Kwa hiyo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, acha kazi iendelee.
Kwenye jezi za Yanga tutegemee chochote?
Tuombe Mungu, lakini rangi ya kijani ni moja kati ya rangi ya nembo ya Yanga. Kwa hiyo acha muda utasema. Acha muda utasema, yes.
Nakushukuru sana.
Kama ninavyokushukuru wewe.
Naam, ni Antonio Nugaz, msemaji wa Young African Sports Club. Wakati huu hapa tuendelea kuzungumza na wengine wengi. Endelea kutazama JEL TV kwa elimu zaidi.